Ya Jumanne, ibada ya kipekee.
Ibada ya kipekee sana, na huwa ibada za Jumanne zimekuwa zina utofauti wake.
Ndiyo.
Najua ibada za Jumanne huwa namuona kama vile Yesu huwa anawahudumia watu wengi sana.
Sana.
Na hoja ibada ya Jumanne wanaweza wakainuliwa watu wengi sana siku hiyo na kuambiwa yale vyanzo vya mateso alionayo kuliko hata ibada zilizopita.
Sana sana. Kabisa.
Kwa hiyo kwa ibada ya kesho ina jambo kubwa sana.
Na ibada hii ni ya kiufunuo, ibada ya asali pamoja na mafuta. Utajaribu kuona kwamba tuko ndani ya mwezi wa uzao. Mwezi namba 9, namba ya ukamilifu mwanadamu tumboni kwa mama yake, mwezi wa uzao.
Ndio. Ndio.
Na utajaribu kuona kwamba tumetoka kwenye ibada ya kuvuka kwenye kisima, kwenda tunaenda kwenye ibada ya asali na mafuta. Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, anasema kwamba kilio cha wana wa Israeli nimekisikia, maumivu yao nimeyaona, uchungu wao ninaujua.
Kilio nimeyasikia.
Anasema sasa nimeshuka ili niwaokoe, niwapandishe kutoka ile nchi, yaani kwamba niwapandishe kutoka nchi ya Misri hata nchi njema, kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali.
Na asali.
Kwamba nchi ya asali. Alafu kwamba kizuizi cha kwenda kwenye ile nchi ya asali ilikuwa ni maji. Baada ya kuvuka kwenye maji ndio akaingia kwenye asali, nchi iliyojaa maziwa na asali.
Najua hapo umezungumza, kuna watu leo sasa hivi miili yao imekuwa michungu kwenye kila eneo, michungu kwa kunywa dawa, michungu kwa kuchoma masindano, michungu kwenye kila mahali, hawana raha, hawana uzima popote.
Ndio. Sana. Ndio. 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 Ndio.
Manake ukitolewa kwenye hiyo nchi iliyojaa taabu, iliyojaa shida, iliyojaa mateso, iliyojaa machozi, unapandishwa kwenye nchi nyingine mpya.
Ndio. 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 Kabisa kabisa, tena iliyojaa maziwa na asali.
Yaani unajikuta wewe sio kwamba utabadilishwa kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, kwa sababu hakuna nchi yenye amani kama Tanzania.
Hapana. Ndio.
Tanzania ni nchi nzuri sana. Tanzania ni nchi ambayo ilichaguliwa kwa kuishi watu watulivu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta unabadilishiwa, kuna nchi umewekwa, kuna hata ukilala kwenye ndoto zako unaona mateso unayoyaona, magumu unayoyapitia, unajua kabisa nchi uliowekwa ni nchi ya taabu, ni nchi ya shida, ni nchi ya machozi, ni nchi ya vilio ambavyo havina msaada, lakini Yesu ameona.
Ndio. Kabisa. Ndio. Sana. Ndio. Ndio. Kabisa. Na ndio maana utaona kwa nini nakwambia ni ibada ya kiufunuo. Tumetoka kwenye ibada ya kuvuka kwenye kisima. Waisraeli walipovuka kwenye bahari, maana walipovuka maji ndio wakaingia Kanaani. Kwa maanake kwenye pale ambapo sasa ndio pana baraka zao, pana mafanikio yao, pana maendeleo yao. Sasa baada ya kuvuka kisima siku ya Jumapili, maana tuseme sasa ni maji bahari. Tumevuka, kumbe ibada hii ni ya kupeleka sasa kwenye utulivu sasa, yale ambayo Mungu amekuandalia hapa duniani. Hujazaliwa uteseke, hujazaliwa uhangaike, hujazaliwa uumwe, hujazaliwa mtu wa madeni Sasa Mungu anaposema kwamba niwapandishe kutoka ile nchi hata nchi njema, lakini bado hawezi tu kukomea kwenye ile nchi njema, kwamba kuna wanatakiwa wapite kwenye maji ndio waiende ile nchi ya ahadi ambayo kama imebeba baraka zao.
Hapana. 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 Kabisa. Kabisa.
Kwa maana yake ibada hii ni ibada ambayo ya kwenda kumuingiza mtu katika baraka zake ambazo amezipoteza kwa muda mrefu. Na ndio maana utaona kwamba iko siku tarehe 7 mwezi wa 9. Saba maana yake ni namba ya pumziko. Maana yake kupumzishwa. Anasema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Wote. Wote. Wote.
Haijalishi ibada ya Jumapili ukuwepo.
Hapana.
Haijalishi ibada ya Jumapili ulikuwepo.
Hapana.
Lakini hapa maana yake ni kwamba sasa kuna pumziko katika ibada ya Jumanne hii.
Tena la tofauti sana.
Ndio.
La ambalo litaweza, unajua kama mimi nasema hivi, yani ni muhimu kuwepo kila ibada.
Kabisa kabisa.
Hivi kama yule aliyekuwa kichaa, kwamba angekaa tu labda akawekwa ibada zake mbili tatu afu akaondolewa, akaondoka na nini, kwamba yeye angekuwa bado hajafikia ile siku yake ya kufunguliwa. Kuna mtu anasema nimezunguka makanisa, nimeenda maombi, lakini kumbe saa yako ya kufunguliwa ilikuwa haijafika.
Ndio. Ndio.
Ni Jumanne hii Yesu anakwenda kukutana na watu wake. Kwa hiyo yule Yesu asiyeshindwa na jambo lolote anakwenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako.
Kabisa.
Kwa hiyo hata usichelewe, ni kuanzia saa 9 Ibada kuanzia saa 9 za alasiri.
Saa 9 alasiri.
Na jana kuhani alijaribu kuzungumzia kwa nini saa ya kusali saa 9, kwa nini kiwete kwenye mlango mzuri alikuwa anaomba sadaka, kiwete kwa nini hakuwa na jina, kwani alizungumza vitu vingi sana pale jana.
Ndio.
Na akasema huyu kiwete angekuwa ni wa kusaidiwa sana, angeweza kuwa na jina lake Lakini waliitwa tu kiwete tangu tumboni.
Kabisa.
Kwa maana alipozaliwa alipewa jina, lakini bado ile jina lake halijatumika.
Ndio.
Ila anakuja kukutana na Petro na Yohana saa ya kusali saa 9, wanamwambia fedha hatuna, dhahabu hatuna, ila tulicho nacho
Ndio. Ndio.
Ndio.
ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Saa ya kusali saa 9. Kwa hiyo kwenye saa ya kusali kuna mambo mazuri sana ambayo ni kwa ajili yako unavyowahi ibadani, na ndivyo ambavyo na Yesu atawahi kufungua maisha yako.
Ndio. Kabisa. Tunaona kwamba ibada ya asali, tulikuwa tunaongelea hapa ibada ya asali, kwamba kwa nini asali, na tuko ndani ya mwezi wa uzao. Utajaribu kuona kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 14. Anasema hivi, Isaya sura ya 7 na mstari wa 14, anasema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Bwana
Mwenyewe, manake Mungu mwenyewe atawapa ishara. Anasema tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Ukienda mstari wa 15 anasema siagi na asali atakula.
Siagi na nini?
Asali. Kwa nini mtoto? Kwa sababu yani
Sio uji wa ubwabwa.
hajasema uji, hajasema cha kwanza kwamba sijui kwamba atanyonya vizuri, ila anasema anaongelea asali.
Asali
Kuna nguvu gani katika asali? Kuna kitu gani katika asali? Kwa nini wana wa Israeli kwamba anaambiwa kwamba watapelekwa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali?
na asali.
Kwa nini mtoto anapozaliwa chakula chake cha kwanza ni asali? Tunapokuja kwenye Agano Jipya tunamuona Yohana Mbatizaji aliyemtangulia Kristo kukuja kutengeneza njia
Ambaye anasema yeye ni sauti aliaye nyikani,
ya mtu aliye nyikani, amekuja kusafisha njia. Mtangulizi wa Yesu, chakula chake kilikuwa ni asali. Kuna nini katika asali? Kama tunavyojua, ukija katika habari ya kawaida kwamba asali waga ni kitu ambacho hakiharibiki. Sijajua kama na najua wanasayansi wanajua.
Asali haiozi.
Haiozi, haichachi, haiharibiki.
Haiharibiki.
Kwa nini sasa? Kumbe maana yake ni kwamba kumbe kuna watu kesho maisha yao yanakwenda kufanywa upya, kubadilishwa.
Yanakwenda kubadilishwa.
Ndio maana unaona kwenye Zaburi anasema kwamba kama watu wangekubali kumcha Bwana, anasema angeliwashibisha kwa asali.
Kama hawa watu
Kama wangekubali kumsikiliza Bwana majira haya, anasema Mungu kama wangekubali kumsikiliza yeye na wakamfata, maandiko anasema kwamba angeliwashibisha kwa asali.
wanaotusikiliza majira haya wangefanya nini?
Kumbe asali inaleta shibe Sasa shibe usiangalie tu kama labda ugali.
Sana. Hapana.
Kwa maana yake ni kwamba unaweza kuwa hapo ulipo una njaa ya kipesa njaa ya kiuchumi.
Kabisa.
Inawezekana una njaa ya kiafya. Kwa sababu unaposema njaa, Mungu anaposema nitaleta njaa, inakuwa ni aina nyingi. Inawezekana ni ya chakula kama chakula
Kabisa.
Ndio.
Inawezekana ni ya pesa. Inawezekana ni ya kiuchumi. Inawezekana ni ya kielimu.
Yaani unajikuta hapo ulipo kuna kanjaa fulani unako.
Lazima tu unako.
Kuna kanjaa fulani.
Kuna mahali tu ambapo adui amekushikilia.
Yaani unakuta pesa unayo, una kanjaa ka mtoto.
Ndio. Kabisa.
Mtoto unaye, una kanjaa ka ada.
Ndio.
Ada unayo.
Ndio.
Una kanjaa ka kufungua biashara.
Kabisa.
Unajikuta una kanjaa fulani ambako kanayakabili maisha yako.
Lazima kapo. Na leo unakuta kuna mtu anasema, atasema mimi pesa nayo. Watoto wangu wanasoma vizuri.
Lakini una kanjaa ka sukari.
Sukari imo ndani yako.
Una kanjaa ka pressure.
Pressure imo ndani yako.
Una kanjaa ka VVU.
Ndio.
Kanatesa maisha yako. Kwa unakuta unakutana na mavitu ambayo yani wakati mwingine unakuta pesa haikusaidii.
Kabisa kabisa. Ndio.
Wakati mwingine hata busara ulizonazo hazikusaidii.
Kabisa.
Hekima ulizonazo nazo hazikusaidii.
Ni kweli kabisa.
Unakuta una kila kitu lakini kile ulichonacho unakuta kuna kanjaa mahali ambapo kale kanjaa kanatengeneza uhitaji.
Ndio.
Sasa
Ni kwamba kuna mahali tu ambapo anakuwa na uhitaji fulani.
ule uhitaji ambao uko nao ni kwenye ibada ya Jumanne hii.
Ndio. Kabisa.
Ibada ambayo inakwenda kuleta historia kubwa kwa watu ambao watakuwa kwa wamemkimbilia Yesu na wanaomhitaji Yesu.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwamba wanasema Mungu wetu ni roho.
Ndio.
Ndio.
Nao wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndio.
Lakini anasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake.
Ndio.
Tunakwenda kufanya tendo la kiimani litakalofanya vitu vibadilike, litakalofanya maisha yabadilike, litakalofanya furaha ya wokovu irejee ndani yako, litakalofanya maisha yako yawe mapya kabisa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Hata unaposimama unasema tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kwa unaona kumbe kuna nguvu kubwa katika asali na kitu kunaenda kufanywa upya. Ndio maana ni ile Zaburi sura ya 80 na Zaburi sura ya 81 anaposema kuanzia pale ule mstari wa 13, ni Mungu mwenyewe anasema kwamba laiti watu wangu wangenisikiliza.
Laiti Yani ukishasikia neno laiti, yani maana yake ni kwamba, yani ni sawa unasema kama
watu wangu. Kama hawa watu wangu wangenisikiliza, ndio, Ndio.
kwamba wanaisikia sauti, lakini hawako tayari. Wanasikia kila kitu, lakini hawajawiwa kufanya.
ndio, Ndio.
Anasema kama
wangenisikiliza. Anasema na Israeli angenenda katika njia zangu. Manake huyu mtu niliyembariki angenenda katika njia zangu, au aliyebarikiwa na Mungu angenenda katika njia zangu. Anasema ningewafadhili adui zao kwa upesi. Maanake
Wale wanaopambana na wewe
wangepokea kipigo kwa upesi sana. Na anasema kwa upesi, na juu ya watesi wao anasema ningegeuza mkono wangu. Anasema wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake. Anasema bali wakati wao ungedumu milele. Kama ungenyenyekea mbele za Mungu, anasema wakati wao ungedumu milele. Ukienda mstari wa 16 anasema naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani.
Asali inayotoka mwambani
ingeleta shibe, ikaondoa pressure, ikaondoa, kumbe inaondoa ukimwi, inaondoa magonjwa.
Ndio.
Kuna mahali ambapo na njaa, njaa manake ni kupungukiwa.
Ndio.
Kuna mahali ambapo umepungukiwa. Kwa manake kumbe ibada kama hii, ibada sasa ya kupita kwenye kisima.
Ukiangalia pale kwani hata ile Zaburi ya 111 mstari wa kwanza na wa pili, unaona pale kwa nini asali?
ndio
Kwa nini asali? Kwa nini unakwenda kufanya tendo la kiimani la asali? Ile Zaburi ya 111 mstari ule wa kwanza pale na wa pili, unaweza ukaona pale.
Naona hapa anasema Zaburi 111 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Anasema haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote.
Kwa moyo
wangu wote. Anasema barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Anasema matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo.
Umeona maana yake hapo, wao wale wapendao kwa wanyofu.
ndio
Na ukiendelea pale utakuta kwamba nini anachokuja kumalizia ni kwenye asali ya mwambani.
Sawa sawa.
Ile asali itokayo kwenye mwamba.
Ndio.
Na ukirudi pale ukija kuangalia hata kwenye Galatia 1:6 na mpaka 12, utaona pale asali ya mwambani.
ndio, Ndio.
Asali hii kibibilia ni kwamba inafananishwa kwamba kwenye maisha yako leo unapokuwa umeipata ile asali ya mwambani, kwa vile ambavyo asali ilipopewa uzima wake ule, maisha yako hawezi kuoza uchumi wako hauwezi kuoza, kizazi chako hakiwezi kuharibika, afya yako haiwezi kuoza, na utashangaa utakuwa na nguvu mpya ndani yako
ndio, ndio, kabisa, hawezi kuharibika, ndio, ndio, kabisa. Ni kama tunavyoona, unajua kuna vitu ambavyo unaviona katika habari ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni vikubwa. Kama vile ambavyo kwa Nexako malizia kusema hapo kwamba maisha yako hayawezi yakaharibika. Kumbe asali haiharibiki. Jumanne ibada ya asali Tunaona kwamba Mungu anasema watu ningewashibisha kwa asali iliyotoka mwambani.
kabisa.
Lakini naona kama vile muda wetu umekimbia sana.
dakika zimeisha, Umekimbia. Naamini kwamba tutakuwa na mkesha hapa kuanzia 6 kamili, na mkesha ambao tutakesha na kila mmoja.
kuanzia saa 6, ndio
Tutaomba, tutaimba, tutazungumza kwa pamoja.
Ndio.
Tutakuwa na mkesha mmoja wa moto ambao hujaitokea usiku wa leo.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja. Kwa hiyo tumpe msikilizaji namba.
Ndio.
Kama ana swali aendelee kutuuliza kwa njia ya message au kwa njia ya kupiga. Anahitaji kuelekezwa Kimara Temboni nafikaje?
Ndio.
Anahitaji kujua namna gani ya kufika na ajifunze. Tuweze kutaja 0715 50 67 87 0784 98 01 27 na 07 87 80 53 53 na 0712 81 79 96.
0715 50 67 87 0784 98 01 27 0787 80 53 53 0712 81 79
Kwa heri.